Tukampatia kiti ya rais. Kufika pale akakuwa mjeuri, akanisaliti, akasaliti jamii ya mlima, akatugeuka, akatupiga, akaanza kutuita wakabila. Siku tulikuwa tunamsaidia alikuwa anasema sisi ni wangwana. Saa ile tumeamua tumemalizana na yeye, anasema sisi ni wakabila. Sisi tukichagua William Ruto alikuwa Mkikuyu, alikuwa Mmeru, alikuwa Mwembu. Sasa anaona sisi kama ni mali yake kwa sababu tulimpatia kura. Hiyo kura hiyo hiyo tulimpatia, tukiamua tupatie huyu Kalonzo atadu. Eh? Eh? Unajua sasa mimi nilimwambia wewe William Ruto, mimi nilikusaidia na watu ya mlima ukakuwa rais. Nilisanya watu ya mlima nikakupatia. Mimi nitawasanya wote vile niliwasanya kukusaidia kukupeleka nyumbani. Na yeye anajua mimi nikiahidi kitu mimi nafanya. Kwa sababu nilimwambia wewe utakuwa rais, tutakusaidia, na akakuwa. Nimemwambia tutaunganisha watu na Wakenya wengine, utakuwa one term, utaenda nyumbani one way. Na ndio sasa hataki nifanye mikutano. Anatuma goons kunipiga, polisi kila pale, kwa sababu anajua mimi nikiongea na watu huko nyumbani wanasikiza maneno yangu kama dawa. Kwa sababu mimi ni mtu ya ukweli. Sasa ananizuia niongee na hawa. Lakini mimi nimejipanga siku hizi. Akinizuia mimi navaa vizuri, nang'ang'ana, naingia. Jana alikuwa ananikataza kufika hapo, nikaongea na watu 20,000. Ndani ya hiyo watu kulikuwa watu kama 300 walikuwa wake. Walipoona vile ametupiga na tear gas wakapinduka wakakuja pande yake. Sasa yeye vile hajui ile Wakikuyu wako pale ni watu ya Mau Mau. Hawataki fujo na hawataki kutishwa. Walipiga mzungu mweupe akarudi kwao. Sasa kati ya mzungu mweupe na William Ruto nani hapa na nguvu? Sasa mimi nimesema hata akinikataza kwenda round, Sunday nitaenda Gatundu South pale kwa Uhuru Kenyatta. Nifanye mkutano hapo, nikoroge maneno, nikoroge, niwache imeingia laini. Akitaka kutuma watu tutakutana kwa ground. Lakini sasa pia Kameme, nitaongea na Wakikuyu for 3 hours. Niwapatie maneno mpaka masikio ikuwe moto. Kama nipatie nyinyi maneno mpaka masikio ikuwe moto. Wakamba nipatie nyinyi maneno nisimpatie. Mimi nataka nitamwambia. Mimi nataka nimwambie Wakamba, hii kura yenu is the most dependable vote in the Republic of Kenya. Because huyu Kalonzo akimwambia right, munaenda right. Kila mtu apate kura. Nataka mung'ang'ane mufikishe kura milioni 4 na itafika. Si ndio? Unajua sisi Mheshimiwa Kalonzo anataka kuwa rais, Matiang'i anataka kuwa rais, huyu Eugene anataka, Natembeya anataka, Martha Karua anataka, Okiya Omtatah anataka, kila mtu anataka. Tutaketi pale kwa meza. Kila mtu ajitetee. Huyu Kalonzo atajitetea, si ni wakili? Lakini kwa hali kwa hiyo vita mtamsaidia. Na hiyo mimi ndio nataka nimuibie siri, kumsaidia yeye. Atakuja na faili yake. Aseme mimi naitwa Kalonzo Musyoka. Niko hapa. Mimi nilikuwa vice president ya Kibaki. Tukafanya Vision 2030. Sisi na Kibaki ndio tulete masomo ya bure. Sisi ndio tulete mambo ya M-Pesa. Mimi sijaiba mali ya mtu Kenya. Aleta CV yake ambayo ni nzuri. Si ndio? Tumuulize sawa.
Hiyo yote tumesikia, lakini kutoka nyumbani Ukambani umekuja.